Kuna kipindi natembea barabarani sina hata mia mfukoni. Nakutana na chizi ana buku. Najiuliza akili za nini? Chizi ana akili lakini ana hela. Hatari. Wow. By the way, tarehe 1 mwezi wa 5 kila mwaka dunia nzima inasherehekea siku ya wafanyakazi duniani. May Mosi Workers Day. You know? Wow. Hatari mzee. Unajua nini? Wafanyakazi ni watu muhimu sana. Yaani muhimu sana. Yaani kila ofisi ina wafanyakazi na wafanyakazi wana tabia zake. Boss unaweza usizione hizi tabia, lakini wafanyakazi wakiwa 20, kila mfanyakazi ana tabia yake. Wakiwa 15, kila mfanyakazi ana tabia yake. Katika kila ofisi, kama wewe siku ya kwanza unaenda kazini, lazima kuna mfanyakazi mmoja yani anaonekana kama bosi, mara nyingi anakuwa na kitambi, alafu anaingia kazini na gazeti. Leo anapoongea unajua huyu bosi. Oh, nyie vipi? Umeme upo kweli? Yule dada anafagia ofisini amekuja leo. Yaani unaweza kuhisi bosi kumbe sio. Au hapo. Na kila ofisi kuna mfanyakazi huyo anakuwa mwanaume. Ametongoza wadada wote wa ofisini. Kwenu hawapo hao? Wadada wote wa ofisini. Yaani yeye sekretari kamtongoza, mfagia ofisi kamtongoza, kamtongoza mpaka yule anompikia bosi chai. Thank you. Kuna wafanyakazi wengine ofisini. Kila ofisi lazima kuna mfanyakazi huyu. Huyu mshahara mnalingana, lakini yeye anaishi kishua balaa. Mara nyingi wanakuwa dada. Anaishi kishua. Kwanza anacheza mchezo wa 300,000 kwa wiki. Anakuja na gari simu kali. Yaani hata muda wa lunch wa kuagiza chakula, nyie mnatoka nje, yeye anapiga simu. Samahani Damasi, nike lakini kidari please usiweke kikauke sana. Mpe bodaboda niongee naye. Bodaboda mambo, pitia kwa mangi akupe soda. Wanaonekana wana nyodo lakini wana upendo sana wa dada. Wapo ofisini. Kuna wale wafanyakazi wanajikuta konta au ofisi kama yao. Mara nyingi mabosi hawaiti jina la mabosi, wanaita majina yao. Steve. Tumetoka naye mbali sana. Hizo sisi tunalipwa buku wadogo zangu. Hatari ya. Wanajikuta wao yani ofisi yao yani. Sasa bora hao. Kuna wale wengine yani unaweza ukifika ofisini kuna wale wafanyakazi umekaa nao, yani mfanyakazi amekaa ofisini zaidi ya miaka 10, lakini ana maisha magumu kuliko wewe unaojitolea. Hatari, yani maisha yake ni magumu. Yani mara nyingi ofisi nyingi huwaga chai inapikwa. Yeye chai ikipikwa, wenzake labda ananunua vitafunio nje, yeye anafungua zipu yake, anatoa ndazi, anakula. Hadi unajiuliza huyu mjinga analipwa 80,000 nini? Ni wabaili hao. Wapo ofisini eh? Sasa kuna wafanyakazi wengine hao. Hao nimekugusa. Kuna wafanyakazi wengine hao. Hey, Mungu wangu, nimewasahau. Kuna wengine hao. Mara nyingi hao. Thank you. Kuna wale wafanyakazi ambao wazee wa mikakati, yani kama motivation speaker fulani yani hao. Wao mikakati yani wao yani wanafanya motivation speaker wazee wa kujiajiri. Unakuta huu mwaka wa mwisho huu. Mimi hapa kazini mwaka wa mwisho. Sasa unaweza kushangaa mwaka wa 5 bado yupo. Mwaka wa 6 yupo. Wa 7 yupo. Ikifika muda miaka 60 muda wa kustaafu, akipewa barua ya kustaafu anaenda kuomba, samahani bwana bosi, niongezee miaka 5. Hatari ya wafanyakazi. Sasa wanafanana na wanafunzi mmoja ya shule. Unajua kuna wanafunzi ile form 2, mama ananihamishia bwana shule, form 2 ndio mwaka nahamishwa shule. Unashangaa form 3 yupo, form 4 yupo na form 5 anarudi hapo hapo. Hatari, ladies and gentlemen, thank you very much. My name is Fred.